Kiramin barara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema ya kwamba anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqa faanbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Allah ambaye kwa huruma wake alituumba akatuandalia vile ambavyo vinatufaa katika maisha yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyesema katika Qur'ani ya kwamba anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa'anbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla. Sadaqallahu al-azim. Mungu anasema kwamba aliteremsha maji ya mvua kwa nguvu, afu akaipasua pasua ardhi kwa nguvu ili ioteshe mimea na nafaka, alafu pamoja na mizabibu na mboga mboga na zaituni na mitende. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya leo watukufu wa Islamu, kutokana na ubora wa mimea na matunda ambayo Mwenyezi Mungu alituumbia, ilikuwa ni kwa faida yetu sisi. Hasa tuone tunda limoja, kwa sababu watu wa afya wote wanakubaliana ya kwamba binadamu ili afya yake iimarike uzuri ni kwamba atumie chakula cha asili, kwa sababu na yeye asili yake ni udongo na chakula hicho kiwe asili yacho ni cha udongo. Ndio maana Mungu aliangalia, maana sisi asili yetu ni udongo, tukila chakula tukila udongo kama vile ni asili yetu ni udongo, tutakula minyoo, uchafu mwingi. Ndio maana katuwekea matunda pamoja na mboga mboga na mimea ya kawaida ili tuwe tukila hivyo. Mungu anasema mataan lakum wa lian'amikum. Hayo aliyafanya kwa manufaa yenu nyinyi pamoja na wanyama wenu. Watukufu wa Islam na wale wote ambao mnanisikiliza muda huyu, ni kwamba Mwenyezi Mungu alituwekea matunda. Sasa siku ya leo nikubalieni mimi na nyinyi tutafute tumzungumzie tunda mmoja tu ambaye anaitwa tende. Huyu tende, watu wa afya wote wanakubaliana kwamba tende ni chakula kizuri. Tende ni chakula kizuri ambacho kinaimarisha afya ya binadamu. Tende ni chakula ambacho ukikila unakuwa unatengenezea kinga ya mwili. Tende ni chakula ambacho kwa wale maradhi tofauti, tende hii inaondoa tule maradhi ambayo ni kwa kuambukiza ambukiza. Ndio maana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katuambia ya kwamba nyumba yoyote isiyokuwa na tende, basi bashirieni ya kwamba nyumba hiyo ni yenye njaa, ni wamaskini, hawana kitu. Lenye maana ya kwamba imetupaswa sisi wote kuwa na tende katika manyumba yetu. Ni kwamba kwa ubora na utukufu wa tende ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweka vitu vingi tofauti. Afuone uzuri wake. Tende ina utamu wa kupindukia, lakini hakuna hata mtu mmoja wala waganga, madaktari wakisema eti kula tu kiwango cha hivi usizidishe. Jinsi unavyokula huku unajitengenezea afya yako. Tazama kwanza kwa wale watu ambao wanakuwa na ujauzito, wale mama wajawazito, anapokuwa yuko na ujauzito akipata machungu, ikiwa machungu yake yanakuwa marefu na kuumia, Mtume anatuambia tumia tende. Tumia tende tu, machungu yatapungua na utajifungua kiurahisi. Tazama, si hapo tu. Ukitazama hata katika wale ambao wanasema wamepungukiwa nguvu za kiume, wale kupungukia nguvu za kiume, tizama kwanza, tukua tende saba, mbegu saba za tende, alafu uchukue na malimawe masaba, alafu uchukue pamoja na nini na tangawizi, uikate vipande visaba. Hapo uchanganye pamoja, uchukue na nusu lita ya maji, uchanganye pamoja, uchemshe. Baada ya kuchemsha, chukua vijiko vitatu vya asali ya asili, alafu uchukue na kijiko kimoja cha nini cha hiliki, uchanganye pamoja, uvichemshe, vichemshe, vichemshe, vichemke. Alafu matumizi hayo, kinywaji hicho, juisi hiyo utainywa mnamo siku 7.
Sasa utizame ni malimao masaba, tende saba pamoja na tutangawizi tu saba, na utumie mnamo siku 7. Tena utakapokuwa uko unatumia hivyo, unakula ile juice, unakunywa ile juice kwa siku, unaenda kuna na tende kidogo kidogo mpaka ueneze tende ngapi? 7. Lenye maana ya kwamba nyuma ya 7 kuna siri kubwa ambayo hakuna mtu mwenye kuifahamu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana ardhi ziko 7, bahari ziko 7. Mtoto anavyozaliwa wanamfanyia hakika msiku ngapi? 7. Yanafanyika mambo masaba. Na mtoto amelazimishwa kusali, ameelekezwa kuanza kuswali na miaka mingapi? Misaba. Alafu tazama hata mbingu ziko 7. Mungu anasema alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, n'avez-vous pas vu comment Dieu a créé les sept cieux superposés? Hivi hamuoni Mungu alivyoumba mbingu 7 madhubuti? Nafikiri kutokana na hii aya itaonekana kwamba tunachokizungumza kutokana na 7 kiko wazi na kinafahamika. Lakini hatukuja kuzungumzia habari ya 7, japo kila kitu kinakuja katika 7 juu ya 7. Hata Mtume alizaa watoto walikuwa ni wa 7. Lakini yote hayo hatuendi huko, tunazungumzia habari za tende na manufaa yake. Ingine moja miongoni mwa virutubisho, miongoni mwa faida ambazo tende inazifanya ni kwamba ukitizama wale watu ambao wanakula vitu wanatapika tapika, au akila baadhi ya chakula mwili unauma, unawasha, we tumia zako tende tu. Mtume anatuelekeza tumia tende, utakuwa vibaya. Tazama kuna vyakula ambavyo tunavila, mfano unapokula nyama, unaona kama vile tunavyokula nyama ya ng'ombe tunaipenda sana, lakini Mtume anatuambia kwamba nyama ya ng'ombe ni sumu, ina sumu ndani yake. Sasa ili tuepukane na hiyo sumu, baada ya kutumia nini? Tangawizi pamoja na asali pamoja na samli, maana samli ni dawa. Unaona, samli ya ng'ombe ni dawa, maziwa ya ng'ombe ni dawa, lakini nyama ya ng'ombe ni sumu. Ndio maana tukaelekezwa kufanya nini? Tukaelekezwa kutumia samli sana. Na utakapotumia tena, ndio maana watu wenye maendeleo haswa haswa Waarabu na mara kwa mara, chakula chochote atakachokila, hasa ikiwepo nyama ya ng'ombe, basi atakula na tende baada ya chakula hicho. Kufanya nini? Kuondoa ile sumu ndani ya mwili. Sasa Mwenyezi Mungu alivyotumba alitujua. Hebu tazama sasa. Tumesema kwamba tende ni chakula, tende ni dawa, tende ni kinga. Tazama Bi Mariam alipokuwa amepata uchungu, yuko anamzaa mtoto wake Nabii Isa, alijilaumu sana pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamnukuu akisema ya kwamba a'udhu billahi minashaitani rajim, fa ajaaha al-makhadu ila jid'in nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Huyu Mariam alikuwa yuko anazaa, alizaa yuko anasikia uchungu, anajiroho sema heri ningelikufa kabla sijapata haya na ningelikuwa nimeshasahaulika sana, huyu uchungu nisingeliupata. Lakini Allah anamjibu akisema ya kwamba fanadaha, tulimwita tukamwambia, ewe Mariamu, huzi wa huzi ilaiki bijid'in nakhla, hebu tikisa kwanza huyo mti watende. Unaona bana, tusaqitu ilaiki rutaban janiya, itakutolea nini? Tende zilizokuwa mbivu za kuiva. Na tazama pembenizoni mwako kuna nini? Kuna kijito cha maji. Ufanye nini? Baada ya kuona hizo tende, Mungu anamwambia Mariamu, fakuli washrabi wakarri aina, utakula tende na unywe maji litue jicho lako. Waislamu, kama nilivyokuambieni, tende ina manufaa makubwa. Ona kwa Mariamu inamkirimu, anapata chakula na ni dawa kabisa kabisa, kama tunavyoona sote hapo. Tende ina manufaa makubwa hata kwa wale ambao wako na shida, kwa wale ambao unakutana miili yao kwanza imekuwa kama vile migumu migumu, unaelekezwa kufanya juisi ya tende. Fanya juisi ya tende, changa pamoja na nini? Changa na abat sauda. Baada ya kuchanga na abat sauda, chukua nini? Chukua pamoja na ndimu hata zikiwa tatu hapo, alafu uchukue na asali iliyokuwa ya asili, changanya pamoja, alafu anza kufanya massage kidogo kidogo. Huku unakula kijiko kimoja na huku unafanya massage katika ule mwili ambao unasikia kwamba umekuwa mgumu mgumu, utalainika, utakuwa vizuri sana. Kwa ufupi tu ni kwamba faida ya tende ziko nyingi sana, lakini Mungu alikuwa aishatuambia katika Qur'ani kama tulivyoona ya kwamba Allah anasema Wa zaituna wa nakhila, na akatia na zaituni pamoja na mitende, mataan lakum wa lian'amikum. Kama aliyafanya hayo Allah, haikuwa kwake yeye, hakuna manufaa isipokuwa ni kwa faida yetu sisi binadamu pamoja na wanyama wetu watukufu. Yeyote ambaye anisikia kwa siku ya leo, na tunakuombeni mfate utaratibu huyu kwa ajili ya Allah, ninaamini mtapata manufaa, mtapona, mtakuwa vizuri. Maana Mwenyezi Mungu hawezi akasema uongo katika Qur'ani. Mtume hawezi akasema uongo kwa sababu alikuwa hasemi kwa matamanivu ya nafsi yake peke yake. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum.